Niseme moja alafu nipatie gavana wetu microphone. Na kwa sababu tuko katika kanisa, Baba Askofu, ni kama hatungekuwa kwenye kanisa, mimi ningesema ya kwamba yule mkabila, tafadhali wacha Raila Amolo Odinga apumzike kwa amani, tafadhali. It is very painful, baba ambaye ndiye alikuwa kiongozi mkubwa hapa chama cha ODM ambayo ndio imekita mizizi katika sehemu hii, even having passed on, ile chuki kwake bado kuna watu wanaendeleza na kutumia jina lake. Kama sio kanisa leo, mimi ningewaambia waachane na baba, arrest in peace, wampatie heshima. Lakini kwa sababu ya kanisa siwezi sema, lakini kama sio kanisa ningewaambia waachane na baba, arrest in peace. Ya pili, kama sio kanisa, mimi ningesema kwamba hata makabila ndogo, Mijikenda, Wakisii, Wagiriama, wote sisi pia ni Wakenya. Tafadhali wacheni kututenga, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Hata kukiwa na position ndogo kama hizi zenye Fikirini wamepewa, sisi tunashukuru, hatukuwa tunaziona hata kwetu namna hiyo. Mvurya waziri hapa, sisi tunashukuru. Speaker Kingi yuko hapa, sisi tunashukuru. Hata kule kwetu, hata hii position yako Mheshimiwa Owen Baya, Deputy Majority Leader, bwana, ingekuwa ya kwamba ni wakati mwingine wa kitambo haungepata. Sisi tunashukuru sana. Kwa hivyo tafadhali, zile kidogo ambazo tuko nazo, waacha kutusukuma na kututoa na kutoa mikono namna hii kwamba tutoke. Achana na hiyo, sisi tupendane kama Wakenya, tukue na umoja. Mzee Atwoli anaweza waambia ukabila ni kitu mbaya sana. Vita ikitokea hapa, wamama wako hapa wataumia zaidi, watoto wataumia. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Stop beating war drums. Tuachane, tujue kwamba viongozi huchaguliwa na Mungu. Mwisho gavana, kwa sababu nakuita, nipeane tu one word ya kwamba mtu mmoja alifariki, alafu akapelekwa sehemu fulani, akaonyeshwa, akaona kuna watu wanasherekea, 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 wanakula vizuri, wamevaa suti vizuri, wanapiga ngoma, wana dance, kuna rumba zile mzee Atwoli anapenda. Akaambiwa sasa hapa ni hell. Alafu kidogo akasema kama hell ni kuzuri namna hii, chakula iko kingi, heaven iko namna gani? Akaenda akapelekwa heaven aone. Kufika kule heaven akaona watu tu wanaimba polepole, hakuna hiyo dance mingi sana, lakini wana dance tu kwa Mungu, lakini chakula kingi hakiko. Akaulizwa sasa, hebu amua, unataka hell ama unataka heaven? Mzee huyo alichagua akasema, wacha niende hell. Wakati alifika kule hell, akapelekwa kule. Sasa akapata mahali alipelekwa hakuna hiyo sherehe. Ameona watu wanakaa, wengine wako na mikia, akashindwa, ile sherehe niliona hapa last week nikionyeshwa imeenda wapi? Akauliza mtu mkubwa hapo, mimi niliona hapa kulikuwa na sherehe last week, mbona sasa hivi imeharibika namna hii? Akaambiwa ile wakati ulikuja we were campaigning. Wacha kufuata ulimi mtamu sasa hivi, angalia kile kidogo ambacho kimefanywa na ushukuru, na tuendelee na maisha kuenda kule mbele. Kwa hayo mengi na machache, wacha nimkaribishe Mheshimiwa gavana wetu wa jimbo la Kilifi. Mungu awabariki. Thank you.